Ni taarifa iliyosambaa kwa kasi katika mtandao wa Facebook, mama mzazi akitoa madai kwamba nusura abakwe ndani ya jengo la hospitali ya Kenyatta na wahudumu wanaofanya kazi hapa, swala ambalo lilizua mhemko miongoni mwa kina mama waliojifungua katika hospitali ya Kenyatta na wengine kupata kumbukumbu mbaya. Kutana na dada huyu, anasema alijifungua pacha mwaka 2015, lakini kwa bahati mbaya mmoja akatangulia mbele za haki, akabaki na mmoja, lakini usiku huo kujifungua kamwe hatousahau.
Stairs vizuri, so ukishuka stairs there's a lift iko tu hapo karibu na stairs, right on the ground floor. So nikakutana na watu wawili, sikuwa najua ni kina nani, walikuwa na something like a big metal case. One of them akaniambia, "Pita mbele tukuone na nyuma." So it was haikuwa kitu nzuri vile aliniambia, so instinct zangu tu zikaniambia this is just not right. One of them akatoka kwa lift ni kama anataka kuja kwangu. So of course only solution ilikuwa ni kukimbia, na nilikuwa nimetoka kujifungua hiyo asubuhi. So I ran all the way to the nursery, to the ward I mean, nikamwambia huyo nurse alikuwa hapo in charge, nikamwelezea, nikamwambia nimekutana na watu wawili na ni kama walikuwa wanataka kunifuata. Then akaniambia, sasa the only solution, wewe kwa nini ulikuwa watembea peke yako?
Ni wagonjwa wanaoishi kwa hofu ndani ya hospitali hii, na ndiposa kuna kiranja katika kila wodi.
Alafu nikauliza the prefect, because I was told to ask pia huyo prefect wa ward. Nikamuuliza, akaniambia hizo case, as in kuna cases huku za people getting raped, so you have to be very careful. Ukiamka usiku tunaamka sote, tunaenda, usiachwe nyuma, na ukiwa nursery kutoka pia tutoka pamoja, at least three people ama watu wanne hivyo watano mutoke, ndo uko safe at least.
Na hao watu walijaribu kukubaka walikuwa ni watu wa aina gani? Walikuwa wanakaaje?
Walikuwa wamevaa overcoat za white, gumboots, and then walikuwa na this big trolley ya kuweka bodies. So vile nilijua ni ya bodies is because there was some legs hanging, kulikuwa na miguu, so ndo nikajua we hawa ni watu wa morgue. But sasa mimi I did not know anything, sikuwa najua kama watu wa morgue hiyo ndo kazi yao or something.
Kulingana na mama huyu ni kwamba kwa kila aliyejifungua mtoto kabla siku zake huwa wana mahali maalum ambapo wanatunzwa vizuri katika ghorofa ya kwanza, na mzazi analazimika kulala ghorofa ya tatu, swala linalopelekea wao kutembea mara kadhaa usiku wa manane kwenda kunyonyesha mtoto, na ndipo hapo wanakumbana na jamaa wanaodaiwa kuwa wahudumu wa mochari.
Na ulivyomweleza nurse alichukulia ni kitu wanajua ama alishtuka?
Hakushtuka, that's why akaniambia nisitembee peke yangu. So the comment itself ilikaa nikaa ni normality hapo. So vile aliniambia nisitembee peke yangu, nikaulizia prefect sasa baadaye, kwa nini naambiwa nisitembee peke yangu? Kwa sasa yeye hakunipatia details. Walisema that is something normal. Kwanza it was ilifika point tulikuwa tunaongelea hizo story like jana nilikimbizwa, yani it was just normal. Nilichelewa nursery nikakutana na watu, nilikimbia tu hata kama walikuwa nikimbiza, yani it is just normal because they run after women.
Ni taarifa iliyokosesha wadau wa amani, huku wasimamizi wa KNH wakipuuzilia mbali taarifa hiyo wakidai kwamba hakuna kitu kama hicho,
Yeah, right now, there is not a single complaint that has been registered on such a case. Not a single one. And we have suggestion boxes in the whole hospital. In fact, there are 4 of them specifically that are addressed direct to the CEO.
huku Wizara ya Afya ikisema kwamba uchunguzi wa kina lazima ufanyike na ripoti kutolewa siku ya Jumatatu. Ni jambo la kutamausha kwamba wasimamizi wa KNH walifanya haraka kukanusha bila kutaka kujua kiini.
We did respond to the people who follow the Twitter and the social media that we are going to take action, because whichever source, it is important for us to take it seriously, because those are not allegations we would like to be labeled to any institution or events which should happen to anybody in any institution.
Inakuwaje kwamba afisa mkuu mtendaji anakanusha madai hayo kisha wakati huo huo kutaka kina mama kujitokeza na kuandikisha taarifa? Inakuwaje kwamba wengi wanalizungumzia swala hili lakini linapuuziliwa mbali? Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.